Yeah man, karibu katika chaneli yetu ya Uwezo Swahili TV ili uwe wa kwanza kupata zile taarifa zetu ambazo huwaga tunakuletea hapa kila siku muda na wakati kama huu. Ikiwa basi leo ni siku nyingine tena, siku ya Jumatatu, tunasema Blue Monday, Blue Monday Jumatatu ambayo basi tutakwenda kukupatia zile stori za kiburudani ambazo basi zimeweza kushehena hapa Bongo. Yeah, of course, siku ya leo bwana, tutakwenda kukupatia kitu ambacho kimehappen na kutrending sana kwenye mitandao ya kijamii, ikiwa siku ya jana, kitu ambacho basi kina trending right now ni Ushoroba Festival ambayo siku ya jana wasanii kibao walienda kutumbuiza, ikiwemo Zuchu Zuchuna kutoka pale WCB, Lavalava, pia Dulla Makabila, Whozu kutoka Too Much Money na Baddest, yes, unajua mnyama Baddest, walikuwepo siku jana kwenye show ya Ushoroba Festival ambayo ilifanyika kule Kisarawe. Of course tuliona kuwa Jokate ilikuwa basi amefurahi sana mara baada ya kuona wasanii walivyoweza basi kukiamsha na kuamsha kijiji, yani waliweza basi kuamsha kijiji siku ya jana kwa sababu walitoa burudani ambayo watu wa Kisarawe walienjoy kinoma. Pia walipata ile vibe ambalo liliweza kutolewa na wasanii kibao ambao Zuchu Zuchuna, msanii wa kike hapa Tanzania ambaye aliweza kusumbua sana siku jana. Tuliona kuwa Zuchu aliweza kufanya vizuri, aliweza kucheza, aliweza basi kuwa one of the man of the show siku jana mara baada ya kucheza rumba pale mbele na madancers wake. Pia Jokate Mwegelo ambaye ni DC, mkuu wa wilaya pale Ushoroba aliweza basi kumfurahi kile ambacho Zuchu Zuchuna kutoka pale WCM, kitu ambacho alikuwa anakifanya. Of course, no red no moment, siku jana Ushoroba kilinuka kinomanoma, pia wasanii walikinukisha, Whozu na Baddest ndio waliweza kufungua burudani ya jana, pia bila kumsahau Lil Ommy na Amigel siku jana basi walikuwa pia kwenye hii show ya Ushoroba Festival. So unajua Lil Ommy bwana, kutoka pale Wasafi Media, akifanya mambo yake pale lazima watu wa enjoy kinoma. Pia waliweza basi kugundua kuwa Ushoroba kuna vipaji sana, moja kati ya sehemu ambayo watu wanapenda burudani na pia wana vipaji kweli kweli. Pia ukiona pia siku ya jana kuna baadhi ya wanafunzi kutoka pale Minake, ambayo ni sehemu ambayo show ilikuwepo inafanyiwa hiyo show ya Ushoroba Festival. Wanafunzi kutoka pale Minake waliweza kuenjoy kinoma mara baada ya kupewa chance ya kwenda kutumbuiza pale mbele na kuonesha kile ambacho wanacho, kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amewapa kikweli. By the way, Ushoro nani Kisarawe kuna vipaji vingi sana. Pia Kisarawe ni sehemu ambayo ina vivutio vingi vya utalii hapa Tanzania. Pia siku ya jana kitu ambacho kili happen sana na kutrend ni mara baada basi ya Jokate Mwegelo kwenda pale mbele na kuweza kutoa shukrani zake za dhati na kupongeza wasanii ambao waliweza kukinukisha siku ya jana. Tuliona kuwa Whozu, tuliona kuwa Baddest pia alikuwepo, wakitumbuiza pale kwenye show. Pia Dulla Makabila huyu ni mnyama mkali ambaye anajua sana singeli, yani watu waliweza basi kuburudika, waliweza basi kwenda ni kama hawaelewi, yani waliweza kwenda kupelekwa kushoto, kulia, nyuma. Ukiangalia hiyo show kupitia pale Wasafi TV on YouTube, ukienda pale kwenye ukurasa wao wa Wasafi Media pale YouTube utaweza kuona nini ambacho kimeendelea siku jana, siku ambayo basi ilikuwa basi biziwe ni siku ambayo iliweza basi kusimamisha dunia mara baada ya Zuchu Zuchuna kuonesha ubabe wake pale kwenye show. Pia tunaona kuwa Zuchu Zuchuna ni msanii wa kike ambaye basi biziwe anafanya vizuri sana na right now amezidi kwenda kasi kina mwanaume mara baada ya kuachia ngoma yake ya Sukari, ngoma ambayo iliweza basi kuamsha kijiji, iliweza basi kusimamisha dunia mara baada ya kutazama sana hapa Tanzania na huko nje pia, Nigeria, India, Marekani pia. Wimbo wake Zuchu Zuchuna umekuwa basi ukisikilizwa sana na kutazamwa right now kwenye YouTube, ina viewers takribani 2.7. Hiyo ni video tu, lakini audio ni 1.3, 1.3, 1.6, 1.6K viewers pale on YouTube. Unaona kuwa Zuchu Zuchuna ni msanii ambaye alikuja kwenye game akiwa basi ni msanii chipukizi kabisa. Watu wengi walikuwa wanadhani kuwa Zuchu anaimba taarabu. Mara baada basi ya kuweza basi kuingia pale WCB, Diamond Platnumz aliweza kumpika vizuri mpaka kaiva. Tuliona alitoa nyimbo yake ile ya kwanza kabisa Wana, iliweza basi kuwakilisha vema, hapa Tanzania na kumwakilisha pia Zuchu Zuchuna kuwa as a one of the woman artist here in Tanzania. Ukiachana na Nandy, tunakuwa Zuchu Zuchuna amekuja basi kuteke place ile ambayo alikuwa nayo Nandy. Noma sana. Shout out, big up sana kwake Zuchu Zuchuna kwa kuwa ni msanii wa kike ambaye basi anaonekana kuwa ni Diamond wa hapa Tanzania, yani Diamond wa kike ndiyo Zuchu Zuchuna kutoka pale WCB. Yeah, of course. Pia Jokate Mwegelo DC wa pale kwa pale wilaya ya Kisarawe aliweza basi kuenjoy kinomanoma, na aliweza basi kuwasisitiza wana Kisarawe pale waendelee kuongeza juhudi kwenye upambanaji wa kutafuta hela, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameweza kuwabariki vivutio vya utalii ambavyo by the way vinavutia kweli. Ukiangalia pale kwenye ukurasa wa Instagram wa Jokate utaweza kuona basi vivutio ambavyo vinapatikana pale. Pia bila kusahau ushoroba kulikuwepo na mambo mengi kibao siku jana. Pia kulikuwepo na Ushoroba Marathon ambao basi waliweza kukimbia kina manoma. Pia Zuchu Zuchuna alikuwepo ndani basi ya hii marathon, aliweza basi kukimbia vyema na alienjoy by the way. Ukiangalia hapa nimekuwekea kabisa, tunaona hizo picha za Zuchu Zuchuna akiwa basi anafanya akiwa anakimbia marathon ya Ushoroba siku jana 2021. Happy Super One Woman Days. Today tunajua kuwa ni siku ya wanawake duniani. Bwana, noma sana. Shout out sana kwa Maimaza ambaye basi aliweza kunilea vizuri, hakuna kama wewe Maimaza. Happy Superwomans in the world today. Yeah, nawatakia siku njema. Usisahau kusubscribe my YouTube channel. Mimi naitwa Lily Brown. Tukutane tena next time. Bye bye.